Wa an Abdullah ibn Amri radiyallahu anhuma
عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما
fi sifati alwudu
في صفة الوضوء.
qala thumma masaha bi ra'sihi
قال: ثم مسح برأسه
wa adkhala isba'ayhi sabahataini fi udhunayhi
وأدخل إصبعيه في أذنيه
wa masaha bi ibhamaihi dhahira udhunayhi.
ومسح بإبهاميه ظاهر أذنيه.
Akhrajahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaimah.
أخرجه أبو داود والنسائي وصححه ابن خزيمة.
Abdullah ibn Amri ambaye ni Abdullah ibn Amri ibn al-As. Tumeelewana eh? Baadhi ya riwaya zinasema kana abuhu akbara minhu bi 13 sana, alizidiwa na baba yake miaka 13. Tumeelewana eh? Alizidiwa na baba yake miaka 13. Na hii inaonyesha kwamba yeye wakati ni mimba babake ana miaka mingapi? Ha? Ha? Alikuwa na mingapi? Alikuwa na 12. Na si twazungumza kwamba Aisha ameolewa na Mtume akiwa na miaka mingapi? Ha? Aliolewa akiwa na 6, lakini alikuja kukutana na mume wake akiwa na miaka mingapi? 9. Kwa hiyo maumbile ya wenzetu yalikuwa kidogo tofauti na sisi. Kijana wa miaka 12 na inawezekana hata sasa hivi pia vijana wa 12 ukimpa mke ukimwozesha azaa. Vijana siku hizi vijidogodogo tayari waona nini? Tumeelewana eh? Kwa hiyo hakuna maajabu katika hili. Ambaye yeye na baba wake wote ni masahaba, isipokuwa baba yake alislimu mwanzo, alikuwa ni kafiri, ni mmoja katika wale watu wawili waliotumwa na watu wa Maka makafiri wakawarudishe Waislamu waliokwenda Habasha baada ya kuwa na mambo mabaya kwa Waislamu pale Maka. Mtume aliwaambia baadhi ya watu akiwemo Jaafar ibn Abi Talib kwamba waondoke wakatafute hifadhi Habasha. Kwa hiyo walipofika Habasha walipokelewa na Malik Najashi, lakini haikupita siku nyingi watu wa Maka nao wakatuma watu wao wawili wapeleke zawadi kwa mfalme Najashi, Waislamu warudishwe. Mmoja katika waliotumwa ili warudishwe Waislamu ni Amru ibn al-As ambaye ni babake huyu sahaba hapa alipokea hii hadithi. Lakini mfalme Najashi alikataa zawadi na akabakia na wageni wake. Baadaye Amru ibn al-As alikuja slimu akawa Muislamu, wa hasuna islamuhu, na Uislamu wake ukawa mzuri tu. Mwanawe ambaye ni Abdullahi ndo anasimulia hapa. Wa an Abdullah ibn Amri radiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Amri, Allah awarehemu, Allah awaridhie wote hao. Fi sifati alwudhu, katika kuzungumzia sifa za udhu, namna ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema, thumma masaha bira'sihi, kisha Mtume akapaka kichwa chake, wa adkhala isbi'aihi as-sabahataini, akaingiza vidole vyake viwili vya shahada, fi udhunaihi, katika masikio yake. Wa masaha bi ibhamaihi, na akapaka kupitia madole yake gumba, dhahira udhunaihi, akapaka nje ya masikio yake au nyuma ya masikio yake. Maana yake ni hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akitia udhu, baada ya kulowanisha viganja vyake kama tulivyoeleza, anaanza wapi? Muqaddam ra'sihi, mbele ya kichwa chake, anapeleka mikono yake mpaka kwenye chogo, alafu anairudisha mpaka mbele hapo, alafu vidole vyake vya shahada anavitia kwenye masikio yake, alafu haya madole gumba haya yanapaka huku nyuma huku. Si tumeeleweka? Narudia tena, anapolowanisha viganja vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam anapaka kuanzia mbele ya kichwa chake, anapeleka moja kwa moja, haachii, anaambatanisha mikono yake mpaka kwenye chogo, alafu anarudisha tena kwa pamoja mpaka mbele, alafu vidole vyake vya shahada hivi viwili anatia kwenye masikio. Umeelewana eh? Anasugua kwenye masikio, na madole gumba nayo inapita huku nyuma ya masikio huku nje huku, nayo inapaka huku. Akifanya hivyo mara moja imekwisha. Kwa hiyo wakati huo huo amepaka kichwa na wakati huo huo amepaka masikio. Sio kwamba achukue maji apeleke kwenye kichwa apake chote alafu achukue maji apeleke kwenye masikio. Sivyo Mtume alivyofundisha hivyo. Hadithi sahihi zilizokuja zote zinaonyesha amepaka kichwa mara moja pamoja na masikio baada ya hapo. Na hii ndiyo maana ya hadithi hii ya Abdullah ibn Amri ibn As, kwamba thumma masaha birasihi, kisha akapaka kichwa chake, wa adkhala isbi'aihi sabahataini, na akaingiza vidole vyake vya shahada fi udhnaihi, kwenye masikio, wa masaha bi ibhamaihi, akapaka kupitia madole yake gumba, dhahira udhnaihi, nje ya masikio yake. Shekhe, mtuonyeshe hapo. Afua kofia hiyo shekhe, wapaka masikio bila kichwa, udhua vipi huo? Huo sio udhu wa Mtume. Naam. Asante. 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 Mumtaz. Naam. Nafikiri tumemwona wote eh? Naam. Hadhihi qit'atun min hadithi tawil. Hiki ni kipande cha hadithi iliyokuwa ndefu, rawahu Abdullah ibn Amr ibn As, ambayo imepokewa na Abdullah ibn Amr ibn As fi sifati wudhu'i nabii sallallahu alayhi wasallam, katika kuelezea udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqtasara al-musannif ala dhikri hadhihi al-qit'a, lakini mtunzi amefupisha katika kutaja kipande hiki tu hapa, liifadatiha mashal udhnaini, kwa kufidisha kwake kipande hiki kupaka masikio, alladhi lam tufiduhu alahadithu sabiqa, ambalo jambo hilo alikuelezwa na hadithi zilizotangulia. Hadithi zilizotangulia tukueleza kupaka masikio. Kwa hiyo kipande hiki mtunzi amekileta kwa sababu aonyeshe namna na masikio nayo yanapakwa vipi. Fi hadha albab wa masil udhnaini, na kupaka vile vile masikio. Qad warada fi iddati ahadith, swala hili limekuja katika hadithi nyingi. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, hadithul Miqdam ibn Ma'di Karb, ni hadithi ya Miqdam ibn Ma'di Karb inda Abi Daud, ambayo yuko katika Musnad, katika Sunan Abi Daud. Wa hadithi Anas inda Daraqutni, na hadithi iliyokuja kutoka kwa Anas ambayo yuko katika kitabu cha Daraqutni wal Hakim. Jambo gani tunafaidika nalo na hadithi hii? Awalan, kwanza, anna mashal udhnaini sunna, kupaka masikio mawili ni sunna katika udhu. Thaniyan, faida ya pili, wa afada kaifiyat almashi, hadithi imetufundisha namna ya upakaji. Hadithi imetufundisha Namna ya upakaji wa kichwa na masikio yake.